Na kwingineko ni kwamba zoezi la kuhesabu watu katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, limepata pingamizi kutoka kwa baadhi ya vijana wanaodai kwamba licha ya kutuma maombi ya kuendesha shughuli hiyo, waliolengwa kufanya zoezi hilo ni raia kutoka maeneo mengine. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Mtwapa mjini kila mmoja anaendelea na pilika pilika za siku, lakini katika sehemu hii baadhi ya vijana wameonekana kukerwa na jinsi shughuli ya kufanikisha zoezi la kuhesabu watu linavyoendeshwa.
Siwezi kwenda kuapply, nataka kufanya kazi ya sensa na sina certificate ya form 4 ama drop out class 3. Siwezi fanya kitu kama hiyo.
Nimeapply hiyo kwa gazeti imeandikwa vizuri. Must be a Kenyan citizen or 18 years na qualify, si ndio? You must be a certificate, you have a certificate. Niko nayo. Nika apply. Sasa nikakosa na shanga sasa, unataka nini tena? Urefu. Surely.
Hivi tunavyoongea interview inaendelea na wingi ambao wako hapo ni watu kutoka nje ya Shimo la Tewa. Kikwetu sisi tunaona hakuna usawa na tunabaguliwa kama wakazi wa Shimo la Tewa.
Wanadai kuwa wengi walioratibiwa kuendesha zoezi hili wao ni walimu, ilhali wao wamehitimu na hawana kazi.
Sasa unashangaa mtu mwenye kazi kwenda kupewa kazi nyingine. Sasa sisi ambao tuna kazi tufanye nini? Tukaibe.
Na pia hii huduma namba juzi wengi wamefanya ni watu wako na kazi zao. Ndio tunasema ukiona ukiumwa na nyoka, hata ukiona ung'ong'o pia utashtuka. Ni kwa sababu saa hizi tumeona ile shortlisting. Maanake shortlisting iliwekwa wazi wananchi waone, lakini ukiangalia hivi wengi ni watu wako na shughuli, wako na kazi.
Wanadai kuwa walitaraji kuwa wangejipatia kibaba kujinufaisha maishani kutokana na kazi hii.
Kila mtu ajulishwe ya kwamba ni kweli hatua tumepiga, tumefika hapa. Lakini utaona kufikia sasa hata katika hiyo advert ambayo ilitolewa hakukuwa na enumerators wangapi wanatakikana.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.